Are you jobless? And what did you study? Now, do you know you can employ yourself? Get to listen to this guy.
Mimi naongelea mambo ya viwanda ama vitu zingine katika ujenzi. Nitakupatia ama nitawapatia hadithi ndogo yangu. Mimi nilianza nikiwa dereva wa matatu. Nikaanza na kazi ya kuendesha kutoka hapo nikaingia katika biashara ya kuuza makaa, na kutoka hapo nikaingia katika kazi ya kutengeneza keki. Tumeanza kikundi chenye tunaita Regional Manufacturers Alliance of Kenya, chenye tumeanzia hapa Limuru, chenye tumebeba, tusimame na wewe. Tunatengeneza keki pale ndani katika viwanda. Hii keki ndio inakuliwa na vijana kama KDF ama kama hii yenye inaitwa Special Coconut. In regard na vile watu wako, kama ni kijana na hujaoa, unapelekea mchumba wako hii na anakuja karibu na wewe. Kesho jioni utakuwa na bibi nyumbani. Tuko na watu wenye wanatengeneza viatu kama vile makamu wa rais umesema. Vile vile ujuzi wenye uko hapa, Your Excellency, hii ni kiatu yenye imepita katika viwango zote, imepita hata KEBS. Hii kiatu inaweza valiwa na hata wanajeshi wetu, locally manufactured kutoka hapa kwetu. Katika ile njia yetu ya kufanya hizi kazi za viwanda, tunakuanga na changamoto nyingi sana. Changamoto ya kwanza ni wakati unataka kuanza jambo, alafu unaona wenye walikuwa mbele yako, your predecessors, wote wameanguka, hawako. Hapa kwetu Kiambu tunakumbuka tulikuwa na viwanda kama vile the Gunny Bags Factory kule Thika yenye ilianguka na ilikuwa imeajiri watu wengi. Tulikuwa na kiwanda kama Castle Brewery yenye ilikuwa Thika na ikaanguka na watu wetu wakakosa ajira. Hapa nyuma Uplands, tulikuwa na Uplands Bacon Factory na watu wetu wanalisha nguruwe hapa, hakuna pahali ya kupeleka kwenda kufanya value addition. Tuko na kiwanda cha Bata. Bata yenye ilikuwa imeajiri watu zaidi ya 3,000 na siku ya leo inaandika watu chini ya 1,000 sababu hakuna support systems katika kazi ya manufacture. Tukiingia katika changamoto zenye tuko nazo, tuko na bei ya stima, Your Excellency. Hiyo imeenda juu, inatukalia sana, inatulalia, kila mtu anaelewa hiyo. Tuko na shida ya kupata maloans. Tuko na shida ya government taxes. VAT vile tunachajiwa haswa kwa food sector tunakuta iko juu zaidi. Tuko na lack of support programs zenye tunatakiwa kuwa tukisaidiwa kutoka kwa levels zote, kutoka kwa county, kutoka kwa serikali kuu pia. Na pia tuko na shida ya soko. Kama vile nimekuja hapa leo, nina hakika hizi keki zitakuliwa Hustler Center leo. Nina hakika hizo viatu zitaweza kufikia hata wanajeshi wetu na waweze kuvaa vitu zimeundwa na watu wetu. Tuko na suggested, na tuko na pia sisi hatuwezi kaa tukae na shida na tukose kukosa mawazo ya kupatiana. Stima tunaona ni gharama. Hata saa hii tunaona ikipotea tukiwa hapa. Ikipotea ukiwa na kiwanda, ina mean hawa watu wenye wako pale wote wanaenda nyumbani, hawana chakula jioni. Lakini tukipatiwa sola, na haswa kama hapa kwetu Limuru tunajua kuna baridi, huwa tunaenda karibu miezi 3 wakati sola haiwezi fanya kazi. Tupatiwe subsidized prices kwa sola na pia sola na pia wind power tuweze kutap. Ifererekisia rohuho kana tiguo ile zenye zitatoa tutagenerate nazo stima hizo, kama watu wenye wanafanya mambo ya manufacture ziwe zero rated, sababu zikija unakuja kuzitumia ili uweze kusaidia raia na tuweze kukua tukiwa pamoja. Maloni nazo pia ni shida. Tukienda kutafuta maloni, unaenda kwa bank, ni lazima uwe na title deed yako.
Na pia tuko na watu wenye tuko nao arms of the government kama the Kenya Industrial Estate. Ukiingia Kenya Industrial Estate kwenda kuomba loan, wanakuitisha lazima uwe na title deed. Your Excellency, if you have an existing business, wanatakiwa wakuje wa value biashara yako. Kama unapika chapati, waone unapika chapati na ile concept yenye uko nayo, wakuje wakufund against hiyo. Si lazima uwe na title deed. Hawa watu wengi hata wengine wenye ni wachanga wako na mawazo ya kukuza economy. Tuko na the local governments zenye tuko nazo na serikali yetu. In fact, Your Excellency, ukiuliza kama wako na database, waulize mambo ya hii kiatu, ni nani ameshona, hawamjui. Hawajui hata ni nani mwenye anajua kupika chapati zaidi katika kijiji wenye wanaitwa wakati kuna sherehe. Hakuna mtu mwenye ako na database mwenye anajua pahali hawa watu wako. Hiyo ingine, Your Excellency, ni tuwe na levels za kumanage mambo ya industries kwa ground, ziletwe karibu na sisi, ziwe at the sub county level, hata kama ni ya constituency, na pia hata katika mijadala katika pale serikalini mwako tupitishe katika national CDF waweze kufund hata viwanda, waweze kuwapatia pesa in return, huyo mtu mwenye ako na kiwanda aweze kuajiri watu in collaboration with our TVETs. Kwa mfano, mwenye anapika mandazi aende kwa TVET aseme nitengenezee baker, nitengenezee mtu wa kutengeneza stima, and he will be guaranteed ati yeye ataweza kuajiri watu na wale watu wenye ataabsorb aandike aajiri kule ndani atakuwa akiwa trained for free na atakuwa ameguarantee atawapatia pesa ya mshahara. To conclude, Your Excellency, it is our duty as a community to embrace in the viwanda, mambo ya viwanda, na pia to support local manufacturers. Viongozi wote wenye wako na wenye wataingia katika serikali yako waweze kusupport locally manufactured products, ndio tuweze kuamuka kama region na kama Kenya zote kwa mambo ya industrialization.
Thank you, Bwana Sam. Asante sana. Tumekusikia kwa makini sana. Umetueleza ya kwamba cost of electricity inasumbua manufacturers wengi, na hiyo ni jambo ambalo tumeelezwa karibu kila mkutano tumeenda, tulielezwa the same kule Embu, tuliambiwa hiyo jambo hapa Nakuru. So ni jambo ambalo tutalishughulikia ili electricity iwe affordable na iwe reliable. Haya ndio mambo mawili umesema, ni kweli?
Kabisa.
Asante. Haya, vile vile umesema access to credit kwa wale ambao wanaendesha mambo ya manufacturing ama industrialization. Kenya Industrial Estate iko na requirements mrefu na nyingi, so you want to simplify so that more and more enterprises can have access to credit. Na vile vile mumesema ya kwamba hiyo access to credit ya kufanya biashara iteremke ikuje chini. Umesikia sisi tumesema hiyo credit itateremka itafika kwa kila ward, na tumesema vile mnapata pesa 120 million shillings ya CDF, kutakuwa mbali na hiyo 120 million, tutakuwa na milioni ingine 200 kila constituency ambayo itaenda kwa ward ya kufanya biashara. Ile mama mbogo alisema kwa wale wanataka kukopa pesa ya kufanya biashara ndogo, na pia itakuwa accessible na watu kama wewe ambaye mnafanya manufacturing ya local products. Na nafikiri umetuambia, na tuna viongozi hapa wa county, umesema kila county lazima wawe na database ya wale ambao ni manufacturers, na hawa manufacturers wa county wawe beneficiaries wa kwanza Iwe we promote local manufacture ya Kiambu by making sure we buy from those local manufacturers.
Kweli.
So buy Kiambu, build Kiambu. Ama unasema nini?
Ndio tunasema. Na Your Excellency, kwa mambo ya TVET, vijana wetu wengi wakiingia pale wenye wanajifunza mambo ya kutengeneza madirisha, unakuta wengine hata wanajifunza mambo ya kupika mandazi ama keki, hawana fallback pahali wanarudi, sababu akimaliza anatoka kwa mlango, hana pahali ya kuenda. It's our prayer tujenge incubation programs pahali penye serikali itafund, sababu tuko na kwa njia fupi tunaziita polytechnics. Watu mashini ziwekwe pale chenye kila mtu ametrain, ndio akitoka nje, kama ni kijana wa kuchomelea madirisha, akienda kwa mjengo apate oda za madirisha na hana stima, hana machine, kama ni mtu wa bakery hana kitu ya kupika, aweze kuja kwa ile incubation center afanye kazi at a small fee, alipishwe kitu kidogo sana.
Nakubaliana na wewe kabisa ya kwamba tuwe na manufacturing hubs in every either sub county, ndio watu kama hawa wapate access to machinery, to equipment, wakati wanapanga kujinunulia zao, kuwe na ile wanaweza kulipia fee kidogo na waendeshe biashara yao.
Kabisa.
So tunakubaliana. Asante sana, Bwana Thuku.
And the final one ni tuwe na manufacturers association katika kila.